Safari hii Ruto must even himself knows jina ya Kalonzo itakuwa kwa ballot paper. This is a movement. Actually, Wiper is older than ODM because we started ODM Kenya. Tunakumbuka? And then ODM baadaye. Hatuna ugomvi na wewote wale ambao wanatoka ODM, karibuni. We hope going forward wataona what the country is saying, and I think some of them are already saying it. To argue with Senior Counsel Jim Orengo, you begin to look funny yourself. You begin to look very funny. Yaani unamshambulia, utamuimpeach. That is not ODM stands for. And although they may not, with as of now, probably whatever remains of Azimio, we salute Secretary General ODM, Sifuna.
Yes.
We salute Jim Orengo. We salute Governor Peter Anyang' Nyong'o because he has come out and called them and said, wacha. So, kikiumana, kumbukeni, we are here. We have a duty, all of us, kutoa hawa watu kwa mamlaka. But for us, we are very clear. Kuna watu wanauliza, huyu Kalonzo, huyu SKM, atatoboa kweli? Ama atafika pale aseme nimemwonea huruma, nimeconsult, nimewaachia. Safari hii Ruto must even himself knows jina ya Kalonzo itakuwa kwa ballot paper, ya Ruto itakuwa kwa ballot paper, for the avoidance of doubt. Safari hii ni ukombozi wa Kenya. Safari hii hakuna mchezo. Ukiona simba anyanyeshewa, unaona huu ni diplomat. He, udiplomasia utawachwa nyuma. Safari hii hakuna mchezo. On the 10th of this month, I actually accomplished 40 years of public service. I went in as member. I've just finished welcoming you, and I want to tell you that these times are very interesting, they're very trying. Ni wakati mwingine wa kuleta Finance Bill 2025. Ikiwa ni ile mambo ya Zakayo na ushuru, bado tutaiangusha. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Because hatuwezi kukuza uchumi kwa kuleta kodi baada ya kodi nyingine. Na sisi tumesema wazi, kwa mfano that thing they call Affordable Housing Fund, hiyo ni ukora mtupu. We shall throw it out under executive order number 1. Tulisema hiyo because wa Kenya, mtu ambaye akona payslip analia 50% inaenda kwa mfuko ya Ruto. Alafu sasa inakuwa shida kubwa sana. Kwa hivyo mambo haya, as you join the party, you should be aware that we are a movement which is going to bring the long-awaited change. We are going to do it differently this time. Kama vile wakili ameongea, usiwe unakaa pale unatafuta kiti ama uwe member wa IEBC na wewe nia yako ni kusikia, oh, kina Chebukati walikuwa wanaletewa mamilioni na Welinga mamilioni, sasa nataka hiyo kazi ndio na mimi pia niwe tajiri. Utapata ajabu, utapata adhabu ambayo you we never thought of. In fact, I wish there would be one of them, all those candidates who've been interviewed, I would have given them kofia. Kusema, I want to serve pro bono as a member of IEBC. Nobody would have been there. Pengine wale wanafanyiwa upe, because we and lawyers in town will tell you, you can serve pro bono, maanake you don't even want kutaka kulipwa your legal fees. Kwa nini ujiulize watu wanajitokeza kwa wingi, wanataka kuwa makamishna, wanataka kuwa wenyekiti wa IEBC. Therefore, we are sending out a notice to all those who have been interviewed. We wish them well, but let them know unaweza kwenda kuwa commissioner pale. By the way, a lot of them hataki kuwa chairman. Wanasema chairman iko na jinx, it's jinx. Ukiingia kwa chairman, It will even affect the rest of you because you are messing up the future of the young Kenyans, the Gen Zs, the millennials. Kwa hivyo Wakenya hawatakubali. Therefore, we expect to see an IEBC that will be transparent, that will refuse manipulation when it comes to procurement. Wasije wanafanya, kumbukeni kulikuwa kitu ilikuwa inaitwa OT Mofo. Before the Cherera 4 joined Chebukati, already printing ilikuwa inafanyika nchi ya Ugiriki because they had already given out the award na kuleta kumbukeni the Smartmatics, kumbukeni hayo mpaka walikufa mahali kusema we cannot produce up against a court order ya Supreme Court of the land, the highest court in the land. Wao wanasema they can't give out the necessary information, meaning they are actually a superior outfit. A country that is sovereign gets its sovereignty sacrificed to a foreign entity. So, as you join as new commissioners and will have occasion to talk to them, you are not going there to serve William Samoei Ruto. You are not going to serve there Stephen Kalonzo Musyoka. You are going to serve the people of Kenya. Please be different. Even, in fact, some of you can say, kulingana na vile nimesikia Kalonzo akiongea, mimi sitaki hiyo kazi. You will have taken a very important decision if you do so. Because ukichaguliwa na ingie pale, from day one, Kenyans will be on your case. That I wanted to say. I also want to say, juzi Wakenya wakisikia mimi nikisema kwamba we were not going to allow political assassinations. Yaani hiyo ni mambo hatuwezi tena. Ukikosana na mtu, we met an MCA ambao wakati wa abduction, mimi na Mheshimiwa Ojin tulienda Nairobi Hospital tukampata MCA kutoka Wajir. Hata kwa sababu according to him alitofautiana na budget proposals ya gavana, anakuwa abducted for more than 3 months. The culture of abduction is actually even cowardly. Kwa nini usiface watu wapeleke kwa mahakama? Ya nini waweke kwa ndani ya kwa masubaru? So you are joining a movement at a time when we are expecting you, not kusema mimi sasa nimeingia mwanachama na ngojea kunipatiwe tiketi. By the way, Mheshimiwa Koki, you said umekuwa life member, we underlined life member. Lakini tiketi is not automatic. Unajua hiyo? Ndio tunasema it's going to be open nomination. Because you don't want mheshimiwa mwingine na mwingine aseme, sasa mimi tikiti imepeanwa. Hakuna mtu atasikika akisema tikiti ya Wiper ilipeanwa. Ukisikia mtu kama huyo, report him to the nearest police station. Because atakuwa akiongea uongo mtupu. Because when that time comes, watu wanasema, hey, mimi tayari niko na tikiti yangu. I have my certificate. Anasema, I have my certificate kwa mfuko yangu. Hiyo haitasikika kwa this movement. We must allow a situation kwamba wananchi watatupatia the most popular candidates. Ndio tumenyane na hao. Having told you that, we are also working on strong coalition. Mfano wa ile Kibaki, in fact Kenyans are saying 2027, or is it 2026, by the way?